Mwingine hujui ni vitu gani vinapoteza kibali. Na Biblia inakusemesha moja ya kitu kinamshusha mtu, kinampa aibu mtu, kinaondoa kibali kwa mtu ni roho ya kiburi. Na moja ya kitu kinamheshimisha mtu, kinamuinua mtu ni roho ya unyenyekevu. Sasa utagundua sehemu kubwa sana Mungu anatubariki watu wa Bwana. Sehemu kubwa sana kuna kalamani kakuinuka kanaonekanaga mwanzoni, kuna kahatua kakuinuka kanaonekanaga, lakini sisi tuna changamoto. Mbingu zikishaanza kuachilia moto uanze kuwaka, kuna stepu zinaanza kubadilika, kuna aina ya mtembeo unaanza kubadilika, kuna aina ya maongeo yanaanza kubadilika. Kuna namna ulikuwa unaongea na watu, saizi unabagua watu wa kuongea nao. Huyu hajavaa suti, huyu nimpungie tu mkono. Lakini mwanzo haukuwaga hivyo. Kuna ka status fulani kana kudanganya kwamba kwa sababu umeinuliwa huyu ni wa kumpita. No, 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 no. Acha mbingu zikuumbie roho ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu anadai yako ka unyenyekevu. Mungu ka unyenyekevu kako anakatumia kukutunzia watoto, kukutunzia biashara, kukutunzia mambo kadhaa na kadhaa. Lazima uweze kujua kitu cha namna hiyo. Na kitu cha msingi nachokitafuta kwako, swala la roho ya unyenyekevu sio swala la kuonekana na kutambulika na watu. Swala la roho ya unyenyekevu, unyenyekevu ni ibada, ni maisha ambayo wakati mwingine hata wewe unaweza usijue kama una unyenyekevu, kwa sababu ni ibada. It is not pretending.